Rais huyu ametupa heshima kubwa sana baadhi yetu. Amesema wewe njoo, ushakwama, mbona unaonekana una familia inaenda kweli? Nasema mzee, hali ni mbaya. Haya basi uje, hebu kaa pale, wewe unaniangalizia mambo yangu. Basi kwa kukaa pale, alhamdulillah, ndio mshahara unafika, ndio unakuwa mtu wa maana, ndio unapata kagali ka serikali ya CCM hii, ndio unapata na vifursa vingine vya kuonekana wewe ni mtu wa maana mbele ya umma, unanielewa? Lakini anakupa hiyo kazi, anasema nisaidie hizi kazi sasa mpaka tutapofika mtoni. Tukifika mtoni bwana, ninakuwa na majukumu mengi, unisaidie tuvuke upande wa pili. Basi unakuwa unakula vya watu tu bila matatizo. Alafu mtu laghai haona kitabu kula vya watu, hajui vina malipo. Sasa tunafika mtoni, unaanza kutuletea habari zako. Mkuu, kwa unyenyekevu nilikuwa naona labda nikusaidie kwa mambo mengine. Mambo gani? Nimekaa na wewe muda wote. Mambo gani tena? Si ungeniambia miaka miwili iliyopita? Bwana we, mkuu, naona huku nitakusaidia vizuri. Tangu lini wewe unaniambiaga mimi utanisaidiaje vizuri? Ni yeye anaona utamsaidiaje vizuri. Sasa unaanza kujipangia majukumu kwa kuingia kichwani kwa mwenyekiti wetu. Mwiko mkubwa kujaribu wala kuwaza ndani ya kichwa cha mwenyekiti. Mwiko. Kama wako hapa watu wanaodhani hii ni tiketi ya kwenda kwenye uwaziri, kweli kabisa mnatakiwa mkatubu kanisani na msikitini, kwa sababu kuwaza kitendo hicho ni mwiko kabisa. Mwiko, mwiko. Huwezi kuwaza wewe baba yako anafanya nini na mama yako ndio wewe unakuwaje. Ni mwiko, hautakiwi. Mwiko, mwiko.